Kawaida kabla tujaanza darsa huwa twajiombea Mwenyezi Mungu na twawaombea Mwenyezi Mungu. Kuna watu wametuomba tusiwasahau kwenye dua, na sisi wenyewe hakuna asohitajia dua. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu ampe faraja, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, kila alioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Sokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi kifa wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika kuelezea maana ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwombea maiti. Na katika kitu cha ajabu ujue wewe uliokuwa hai kwamba wahitaji sana dua, sana tena. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Mungu hajali, hakuna kitu kimfanyacho Mungu akarudi nyuma ila dua, dua peke yake. Sasa cha ajabu ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajamuombea alokuwa hai dua ndefu kama alivyomuombea maiti. Hii ni kutuonesha kwamba twahitaji sana dua. Hakuna mtu amekuja kwa Mtume niombea akamwombea dua kama hizi, lakini yule maiti hakumwambia Mtume niombea Mtume, lakini amemwombea dua ndefu. Tuliisoma hii ni dua, hii dua tuliisoma mwanzo. Sasa tumeingia katika kuifasiri maana yake, uone utamu na ladha na uhodari wa utaguaji wa matamshi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumwombea huyu maiti. Tulielezea dua yenyewe, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffihi ala aliman. Kisha tukaingia Allahumma ighfir lahu warhamhu, tukazifasiri hizi, waafihi waafu anhu, kila moja maana yake inakusudia nini. Wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbaradi. Tukafika hapa tukazungumza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aombe kwamba huyu maiti muoshe na vitu vitatu. Maji, zote ni maji hivi, lakini kuna maji kama maji, kuna maji kama barafu, kuna barafu kama maji. Maji ni aina tatu. Kuna maji huteremka kutoka mbinguni, yakiteremka ni maji, yakafika ni maji. Kuna na maji huteremka mbinguni ni barafu, yakafika chini ikawa maji. Kuna na nyingine hutoka mbinguni ni maji, ikifika chini ikaganda. Manake hewa ya juu huibakisha ni maji, hewa ya chini ikija ikaganda. Subhanallah. Ukasikia watu leo kunyesha barafu ya mvua au mvua ya barafu, leo kumenyesha mvua ya barafu. Imeteremka kutoka kule ni mvua vile vile ya maji, ikifika chini ya ganda. Subhanallah. Kuna zitu hutoka kule ni mvua ni maji, vikafika chini vikaganda. Kuna na vitu hutoka kule vimeganda, vikishika chini kipambana na jua hili zikayayuka. Lakini ni suala, huyu tumeshamuosha, huyu tushamkafini, kwa nini tena muoshe? Manake osha yale madhambi. Tukazungumza kwamba madhambi ni moto, na moto hauzimwi ila kwa nini? Kwa maji. Mwanadamu anapofanya madhambi, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na madhambi na atupe taufiki, tukifanya dhambi tutake toba. Wajua tatizo si katika kusamehewa, tatizo ni katika kutaka msamaha. Je, tutataka msamaha? Na tukiutaka tutataka ukweli? Maanake hata sisi Waswahili saa ingine nakwambia msamaha. Maanake saa ingine mtu anaweza kumkosea akamwambia, umenikosea sana, basi pole, basi uniomba namna hiyo msamaha. Umeona, hata wewe ukubali kwamba kuna njia sio ya kuombana je, na sisi twamuomba kisawasawa Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu msamaha? Hapo swala liko hapo. Tatizo haliko katika kusamehewa, tatizo liko katika kuomba ule msamaha. Wallahi, ukifikia namna ya kuomba msamaha, hana budi ya kusamehe, kwa sababu yeye ametoa ahadi, wallahi la aghfiranna lahum maadamu yastaghfirun, nitawasamehe, niwasamehe, kwa nunu taukidi thaqila, nitawasamehe, niwasamehe maadamu wananiomba msamaha. Ya salam. Mwanadamu weza ukamrai ukamlilia kwamba sikusamehe, sikusamehe, lakini hakuna atakayekuomba kisawasawa msamaha. Mwenyezi Mungu akwambia sikusamehe. Mara ngapi sasa? Hakuna mara ngapi. Na ndio ndugu yangu nakwambia, hata ukafanya dhambi mara milioni, usichoke kuomba msamaha, wala usiache kuomba msamaha kwamba bado sijaamua kuacha. Sikiliza vizuri haya mambo mawili, isikufanye kutoamua kuacha kutoomba msamaha. Omba msamaha hata kama bado wewe wataka kurudi, wewe omba msamaha. Hujui asa Mungu akusamehe na akwambie sasa hurudi tena. Subhanallah, kuna waja wanavyopendwa na Mwenyezi Mungu kila wakipanga mabaya hayawi, na kuna waja kwa kuwa Mwenyezi Mungu hawapendi kila wakifanya mazuri hayawi. Subhanallah. Yaani kuna watu Mwenyezi Mungu huwatunga tunga, hata akitaka kufanya jambo baya haliwi, hata akapanga vipi haliwi. Na kuna watu kila wakitaka kufanya zuri hawapati nafasi. Subhanallah. Sema, bana inshallah mara hii nimeamua mimi ndio basi siati tena darasa, haendi hata siku moja, na yeye ameamua haati, hayaendi. Na kuna mtu hupanga so, mimi leo siendi darasani, mara huyo na huko darasani ulikuwa aje bwana, hata sijui wallahi, alikuwa tena wajua alikuwa na program nenda zangu mahala fulani, lakini sijui hata vipi, mara huyo niko msikitini tu. Sababu Mwenyezi Mungu ana ghera kwa ule anayempenda, humtunga tunga mpaka akamweka pale atakapo yeye. Tahadhari. Kwa hiyo jambo la pili, usiogope kuomba msamaha. Lakini mimi bwana salala nimekosea sana. Hakuna kukosea sana wallahi. Mwenyezi Mungu asema lau balagha dhunubul abdi anana sama, lau mwanadamu zile dhambi zake zitafika mpaka kilele cha mbingu, kisha akaja akanitaka mimi msamaha, ghafartu lahu wala ubali, nitamsamehe wala sijali, sitamsamehe wala sijali. Subhanallah. Bal katika kuomba msamaha cha ajabu ni hichi, hakuna mwanadamu anajiproud kwamba mmeomba msamaha mimi. Ukamwona bwana una nini, una furaha? Na furaha leo naomba msamaha. Basi tutakusamehe. Lakini ati haswa leo ana furaha na sababu ya furaha ile ameipata kwamba ameomba msamaha. Ila Mwenyezi Mungu lallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lallah, hoyo Allah Mwenyezi Mungu, afrahu, ana furaha zaidi bitaubati abdi, mja akitubia. Oho, wewe ukitaka kufurahisha Mwenyezi Mungu tubia. Na ndio kwenye Qur'ani akatuambia inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mungu apenda, ona raha. Ukitaka kujua wewe wapendwa, jiangalie katika toba, una nafasi gani katika kuleta toba? Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Inni la astaghfirullaha kulla yawmin mi'ata marra, mimi naleta istighfari kila siku mara 100. Abi Huraira sahaba mtukufu alikuwa akileta istighfari mara 10,000. Tena alikuwa na kamba ameifunga mafundo tasbihi. Hii ni sema tofauti tu, maana yake leo kuna watu wengine pia tasbihi amekuwa hazifai, basi hata watu hawavai zikuku.
Alikuwa na kamba mafundo 1000, kwa sababu akileta istighfari 10,000. Jamaa akamwambia bid'a hii, mtume alikileta mara 100 tu. Akasema sasa ule ni mtume mara 100, mimi nataka niwete mara ngapi? Ya moja mtume ni ngapi yangu? 1000. Na hakumsikia mtume akamwambia lete 1000. Lakini alimsikia mtume akisema tuba liman wujida fi sahifatihi istighfaran kathira. Wa kuambiwa congratulation ni yule ambaye kwamba itapatikana katika buku lake kuna istighfari nyingi hazina hisabu. Istighfari ni kitu muhimu sana. Wewe leta istighfari, si kwamba una dhambi. Leta istighfari kwamba Mungu apenda sisi tulete istighfari. Haitoshi wewe kwamba wataka kumfurahisha Mungu kufanya jambo ambalo kwamba Mungu apenda. Na hakuna wakati mzuri wa kuleta istighfari kama usiku. Mwenyezi Mungu asemaje kuwasifu waja wema? Kanu qalilan minal layli ma yahjaun, wakilalacho ni kidogo lakini sisi hulala sana. Kanu qalilan minal layli ma yahjaun, kisha wabil ashari hum yastaghfirun. Tabia yao ikifika masiku haingii kwenye Facebook wala kwenye Twitter wala yastaghfirun, huleta istighfar. Bil ashari, wakati wa maladaku ikiingia, kazi yao ni kuleta istighfar. Na ndio wakati Mwenyezi Mungu huuliza hal min mustaghfirin, mimi sina dhambi. Hal min taibin, mimi sina madhambi. Hal min talibi haja. Ndio mimi siku zote nasema usiinuke usiku kwa ajili una matatizo. Inuka usiku kwa ajili wataka kujikurubisha na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Basi inuka mwambie ya Rabbi, sina tatizo lolote, tatizo langu napenda kuwa karibu na wewe. Basi mwatie yeye, kwani hajui yeye matatizo alionayo? Khalas, ilmuhu bihali yakfini an suali. Nabii Allah Ibrahim alipotaka kutiwa motoni, Jibril alimuilia, haya niambie nipeleke ujumbe gani? Wataka ujumbe gani nimpelekee Mwenyezi Mungu? Akamwambia kama hajui nyama za kimya, ajua yeye hali yangu. Ilmuhu bihali yakfini an suali, ile kunijua mimi niko kwenye hali gani yatosha, mimi sina haja kumuomba, mimi nimemtegemea yeye. Basi hapo hapo ikaja ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya salam. Na wewe inuka. Watu wengi hawainuki usiku ila wakiwa na matatizo. La, taarraf ila Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia taarraf ila Allah, jitambulishe kwa Mola wako firrakhai, wakati huna matatizo. Natija yake yaarifka fi shidda. Khalas, wewe ukiwa na matatizo usiwe na haja, salamu zishafikia. Si leo wale mitajiri walillahi almathalul ala, wakifungua makampuni humpelekea kiongozi zawadi hili, wakampelekea hii, kabla gari yake haijashikwa. Siku gari ikishikwa, akimpigia simu tu, nani mwenzangu? Ami yule siku ile ninakuletea iPhone 14. Oh, niambie mzee, habari yako? Iko shida gani? Ah, gari yangu kidogo imeshikwa. Imeshikwa sehemu gani? Si usha tayari ulikuwa wamjua wakati mambo mazuri. Sasa mambo ana shida na yeye atakutambua. Mifano Mungu utuweke hapa hapa duniani. Na wewe wakati mambo mazuri, sio usingojee mpaka mambo yamekukoma koo, kisu kimeshafikiria kwenye mfupa, ndio ya Rabbi, na mimi ni mja wako. Siku zote ulikuwa mja wa nani wewe? Utaambiwa kama alivyoambiwa Firauni, alana, sasa ndio uona uzama. Mjue Mola wako. Sasa madhambi yaleta moto moyoni, hata kama husikii, lakini hakika ya dhambi ni moto. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama amwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mja wako alikukosea, moyo wake wawaka kwa lile joto, kwa hiyo uburudishe kwa barafu, uburudishe kwa thalji, uburudishe kwa bardi, uwe baridi. Kisha akamwambia wanaqihi minal khataya, msafishe katika makosa. Na katika lugha ya Kiarabu kuna khataya, kuna khata, kuna ithm, kuna na dhambi. Zote haya sisi hufasiri madhambi, lakini katika lugha ya Kiarabu na utamu wake yatafautiana.
Wanaqihi min alkhataya, au riwaya nyingine wanaqihi min adh-dhunubi, msafishe na madhambi. Kama yunaqqa thawbu al-abyadu min ad-danas, kama namna inavyosafishwa ile nguo nyeupe na uchafu. Kawaida nguo nyeupe mtu hakubali avae nguo ni nyeupe na iwe na uchafu, haivaliki, kwa sababu ule uchafu huonekana zaidi kuliko ule weupe. Na wanadamu wengi wana tabia ya nzi, hawana tabia ya nyuki. Hawa hayawani tumeletewa sisi watufundishe baadhi ya mambo. Nzi hakujui wewe mpaka uwe na tatizo. Ukiwa na maradhi ya matongo sasa ndo nzi saa zote kung'onga ng'onga. Sasa hivi nzi yako kumbili. Ukiwa na usaha mashikioni saa zote nzi. Lakini ukiwa mzima hakujie, hana habari na wewe. Ukiwa na kidonda sasa ndo tayari nzi saa zote. Nyuki yeye utafuta pazuri penye maua mazuri. Huwezi kumuona nyuki kwenye choo. Wala chooni huwezi kupambana na nyuki. Chooni nyuki, ushawahi kuona nyuki chooni? Hapa mfai. Kwa hiyo yeye huona mahala pazuri zuri, sifa nzuri nzuri. Sasa na wewe angalau ifundishe tabia ya nyuki, usione la zuri. Lakini hii ni tabia ikiwa ndani ya moyo, basi hata kukiwa kile kitu ni kibaya, kiwe kimekusanya kila sifa mbaya, hutokosa kwenda kuikuta sifa nzuri. Safari moja Nabii Allahi Isa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam alikuwa amefuatana na wale idh qala alhawariyuna nahnu ansarullah, hawari Isa wale watu wake wa kumsapoti, amefuatana nao. Wakapita sehemu wakaona kondoo amefariki. Ule kondoo hakufariki tu, amefura, amepasuka, hutoka mabombwe, huku usema mabuu, hutoka mabombwe na harufu mbaya. Mmoja akasema ma anta narihuhu, unuka harufu yake mbaya. Mmoja akasema ma aswa mandharihi, utisha ukiliangalia limepasuka pasuka. Mwingine akasema ma akbaha haluhu, hali yake mbaya. Nabii Allah Isa, kila mmoja akataja zile ila. Nabii Allah Isa akawasikiliza, mwisho akasema wama ashadda bayala asnanihi, angalia meno yake alivyokuwa meupe. Meno ya kondoo mekufa, weupe wa meno yake hayo kuna faida. Lakini mimi sioni ila sifa, nyinyi mumeona ila tu, yani hakuna aliona kwamba huyu ana meno mazuri. Kwa sababu ndani ya nyoyo zao kumestakiri kuona ila. Sasa kuna dhunub, kuna na khataya, kuna na atham. Kuna madhambi ya kukusudiwa na kuna madhambi yasiyokusudiwa, na kuna madhambi hata hujui wewe kama haya yaitwa ni madhambi. Ndipo pale ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika dua, kila tukiswali swala iwe ni ya faradhi au ni ya sunna, tuseme Allahumma ighfirli ma qaddamtu wama akhartu wama asraftu wama asrartu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni. Kuna madhambi wewe yajua, mimi sijui kamwe. Kuna madhambi mimi siyajui kama dhambi, kumbe dhambi. Kwa hiyo pia hayo nisamehe. Sasa ndio wasema wanaqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min ad-danas, kama namna inavyosafishwa ile nguo nyeupe na uchafu. Maanake kawaida ukisafisha nguo nyeupe na uchafu, kila ukiangalia ikiwa bado uchafu utaendelea kufanya nini? Mpaka uione ile nguo imekuwa na ya Rabbi msafishe mpaka asafike, ndo maana yake. Wa abdilhu daran khairan min darihi, mbadilishie nyumba bora kushinda ile nyumba aliyokuwa akiishi. Asli hakuna nyumba yoyote utakao kuishi duniani yaweza kufananishwa na nyumba utakao kuishi wewe akhera. Lau wewe ni tajiri, wamiliki kila kitu, unao kila aina ya kitu. Manake hivi sasa hakuna nyumba utasema nyumba hii na vitu vyote vilioko duniani. Utapata hii na hichi haina hichi, hii na hichi haina hichi. Harun Rashid Huyu ni katika wafalme alowahi kumiliki dunia, sio kumiliki nchi. Sikiza Kiswahili, kumiliki dunia, yani ufalme wake huanza kuanzia litakapotoka jua mpaka mwisho linapozama jua. Hata safari moja alikosana na mke wake Zulekha. La, si Zulekha, Zubeda. Zulekha ni wa nani? Zulekha ni si wa Firauni. Zulekha wa nani? Wa Yusuf. Zulekha ni wa Yusuf. Harun Rashidi wake alikiitwa nani? Zubeda. Haya maina ya ZZ haya yatakayoangaliwe. Zubeda huyu alikosana na mume wake Harun Rashidi. Harun Rashidi kwa hasira akamwambia mke wake, jua likikuzamia na wewe uko kwenye ufalme wangu, uko chini ya ufalme wangu, basi wewe si mke wangu tena. Takwenda wa ulimwengu hono wakina Harun Rashidi, sio ulimwengu huu wa ndege. Hela asafiri vipi atoke kwenye ufalume ambao waanza kuanzia jua litokapo mpaka jua lifanyapo linapozama? Zubeda akaona imekula kwangu ini, nimeshaachika mimi, hanta kwenda wa miskini mimi. Uliza mashekhe, kauliza mashekhe, kila shekhe amuulizao, akaenda kwa Imam Malik. Manake Harun Rashid alikuwa katika wakati wa Imam Malik. Alipokwenda kwa Imam Malik akamwambia, angalia, si amekwambia usipotoka kwenye ufalme wake mpaka jua lizame utakuwa wewe umeatikika, nenda msikitini kaketi itikafu leo, kwa sababu mtu aweza kumiliki sehemu zote ila msikiti. Wa annal masajida haziingii katika ufalme wa mtu peke yake, msikiti peke yake haingii kwenye ufalme wa mtu. Ya salam, angalia watu kitu kilikuwa hakuna, tamjibu nini, lakini alipokwenda watu albuyuta min abwabiha, alipokwenda kwa Imam Malik tu aliwaambia, sina shida, nenda zako shibu pale kaketi mpaka magharibi jua likizama, khalas, talaka haiwezi kupata. Sasa huyu Harun Rashid ufalume wote aliokuwa nao alijenga nyumba, aliita makandarasi wote wa ulimwengu mzima, wale mahodari waje wamjenge nyumba. Atakayejengewe nyumba haijajaliwa kujengwa nyumba kama hiyo. Ikajengwa ile nyumba mzuri sana. Akamuita mmoja katika wanavyuoni, wengine wasema ni Abu Nuwas. Abu Nuwas sisi huita Abu Nuwasi. Abu Nuwasi huyu ina lake ni Abu Nuwas na ni mcha Mungu, lakini watu tu wamemtungia tungia ziswa kama Juha. Watu wamemtungia tungia ziswa mpaka amekuwa Juha. Ni mtu akiitwa Juha huona ni Juha, lakini huyu asili yake akiitwa Juha. Juha ni mtu alikuwa mwanachuoni, lakini alikuwa na fukaha, yani alikuwa na viso vya kutekesha tekesha saa nyingine, lakini akatungiwa. Sasa si wewe ukiwa na kila mtu atakupatikia tena, huyu akutilie hichi, huyu akutilie hichi. Sasa huyu Harun Rashid alipomuita huyu mwanachuoni akamwambia, hebu ndio iangalie hii nyumba, utaweza kuona nyumba nzuri kama hii ina ila gani? Kaiangalia akasema, kweli nyumba nzuri, haina huwezi kupata ila. Akamwambia ila imeiona ni moja. Lila gani? Asema mwenyewe atakufa. Basi ila ni hiyo tu, mwenyewe atakufa, haina faida. Sasa huwezi ulimwenguni ukajenga kitu chochote hata ikawa imekamilisha kila kitu kwa mtazamo wako. Kwa mtazamo mwingine akija atakwambia bwana, lakini hapa ingekuwa AC si design hizi ni zile design fulani, ingekuwa raha. Kuna AC hata hujui ile baridi yatoka wapi, sijui kuna nini, sijui la haula wala quwwata illa billah. Lakini cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakina illa. Ndio waambia waabdilhu daran khairan min darihi wa ahlan, pia mbadilishie familia, apate familia nzuri huko ya kuishi naye. Na hii ni kukutuonesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba wewe wahitaji familia nzuri baada ya kufa. Kwa hiyo huwezi kubadilishiwa familia nzuri ila ulikuwa ukiishi maisha mazuri ndio utapekwa kwenye familia nzuri. Wa zaujan khairan min zauji, na mke mbadilishie mume, Bora kushinda mumewe alokuwa. Siku moja bwana, kulikuwa wana watu wakiswali. Sasa kuna mmoja, hiyo swala ilikuwa ni mwanamke amekufa, mke wa mbadui, yani mtu wa mashamba. Mwanzo yeye kuja kuswalia maiti. Sasa katika kuswali mmemsikia mwenzake, kama tuseme kwa Kiswahili mtu asema, Mola mpe mume bora kushinda mume alokuwa naye. Ule bwana pale pale alimshika mashati, kwani ulisikia mimi nina vita na mke wangu? Mimi sijawahi kukosana naye marhumi. Vita msikitini nini bwana? Huyu amwambia Mwenyezi Mungu mpe mume bora kushinda mume aliyokuwa naye. Hii ni dua, haimaanishi wewe kuwa si bora. Kama wewe ni bora, Mungu atakuwekea wewe mpaka uje. Lakini sasa mke alikuwa mcha Mungu, mke alikuwa khamsa salawati, mke alikuwa hasengenyi, mke alikuwa havundii watu heshima, mke alikuwa hadhulumu, mke alikuwa hanyanyasi, mke alikuwa hapokonyi. Wewe kinyume yote unayo wewe. Kweli huyu atakuwa ni mkeo kesho kiyama? La, mumeoana hapa tu duniani. Na leo kuna waume wengi na wake waishi hapa tu pamoja, lakini kesho hawatoishi pamoja. Mmoja atakwenda huku na mmoja atakwenda huku, wako maisha tofauti. Mmoja ni yule aliyosema Mwenyezi Mungu, fa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin la ndio alqari'atu malqari'a wama adraka yawma takunu an-nasu kal farash mabthuth takunu al-jibalu kal 'ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya, mizani yake mzito katika mema. Huyo ataishi maisha ya kuridhia kwa sababu alimridhisha Mwenyezi Mungu. Wa amma man khaffat mawazinuhu, mmoja kila kukiangaliwa swala kidogo, kiangaliwa zaka kidogo, kiangaliwa sadaka hamna, kiangaliwa istighfari hamna, kiangaliwa swala za Mtume, Watanzania husema huyu amekufa kibwege. Yani swala kidogo, saumu kidogo, hana sunna za saumu, istighfari hana, swala za Mtume hana, sadaka hana, amrisha mema na kukataza mabaya hana. Khaffat mawazinu. Sasa fa ummuhu hawiya, o mamake ni huyo hawiya. Wama adraka ma hiya, huyo hawiya nyani, aitwaje huyo? Narun hamia, ni moto uroroma. Sasa kuna waume wameishi na wake hapa ni hapa tu, lakini wakifa kila mmoja huyu aenda huku, huyu aenda huku. Nasallallahu salamata wal afia. Wa abdiluhu wa zawjan khairan min zawji, sawa wewe ni mume au ni mke, mke mbadilishie mume bora na mume mbadilishie mke bora. Na haimaanishi kwamba ukisha kusema namna hii hatakuwa tena huyu ni wako. Ikiwa huyu ndiye wako, ndio huyo bora atakayekupewa siku hiyo. Wa a'idh wa adkhilhu aljanna, mtie peponi. Wa adkhilhu aljannata, mtie peponi. Ehe, na baada ya kumtia peponi, wa a'idhhu min adhabi alqabri wa fitnatihi, muepushe na adhabu ya kaburi. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliona watu usiku huzika, kwani wakati wa usiku. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ma raaitu mandharan, sijaona sehemu ya kutisha, yani sijaona kitu kinachotisha, illa walqabru afdha'a minhu, ila nimeona kwamba kaburi la tishia zaidi. Kama kuna kitu cha tisha ni kaburi. Kisha akawaambia, limithlihi fa'iddu lah, mfano wa hili kaburi liandalieni sana, taka watu wajiandalie. Na ndio kaona katika swala tunazoswali za faradhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia tujilinde na mambo manne: Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihi dajjal. Hizi haya mambo manne kila swala, faradhi, sunna, omba.
Mtume alikuwa hapigi salamu ila ajilinde na haya mambo manne: adhabu ya moto, adhabu ya kaburi. Kaburi ni baya sana. Katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam atuambia, laula an tatadafanu, lau sikuogopa kwa nyinyi hamtozikana, la urikum adhab alqabr, ningewaonesha adhabu ya kaburi huwa vipi, lakini naogopa kwamba lao nikiwaonesha hamtozikana tena. Kumbe balaa namna hii, simpeleki mtu wangu. Akatuata asema kila kitu husikia kelele za ule anayeadhibiwa, ila thakalani, ila majini na binadamu ndo hatusikii, lakini punda husikia, hayawani wote husikia, majini na binadamu tu hatusikii ile adhabu. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe adhabu ya kaburi. Na moja katika sababu kubwa za kuadhibiwa kaburini, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahuma la yu'adhabani, hawa huadhibiwa. Alipita kwenye makaburi mawili akasema innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani bikabirin, hawaadhibiwi kwa dhambi kubwa kwa mtazamo wetu sisi. Ama ahaduhuma fakana la yastabri'u min albaul, ama mmoja wao alikuwa akikojoa hakamilishi, yeye akishakojoa umevuta zipu hoyo endao, hakutamba uzuri. Hakikisha umekojoa, maliza, kamua ile kasab, ile pipe yako kamua, au kohoa kwa usione haya, kamua, kamua umalize. Kuna watu wengine wakisimama zitono pa, wewe ukaya kuswali kumbe maswali na najisi. Wa amma al-akhar, asikiza ya pili, ama wa pili huadhibiwa, fakana yamshi bin namima, ilikuwa kazi yake, msikia fulani, msikia fulani, msikia fulani, msikia fulani. Akhi, hatari. Adhabu ya kutongeleza, adhabu ya kutia chonjo, adhabu ya kufitinisha. Mtume alisikia mtu akiadhibiwa uko duniani. Nasallallahu salamata wal afia. Waqina wa a'idhhu min adhabi alqabri wa fitnatihi, na fitna ya adhabu alqabr, fitna ya kaburi. Usimfitini kaburini kabisa. Na kufitiniwa kaburini ni fitna ya ardhi. Ardhi yoyote utakayokuitukua haina haki, ujue fitna ya kusubiri kaburini. Na leo haswa mirathi, haswa mirathi ikifungamana na nyumba, kila mmoja atakuipigania. Baba we, kubali udhulumiwe, lakini usiwe ni mwenye kudhulumu mwenzako. Hata kuregeshea hana budi, atakuwekea, sio kuregeshea, atakuwekea kisha atakupa yeye mwenyewe. Ni bora udhulumiwe kuliko kuwa wewe ndio uliodhulumu. Wa aidhuhu min adhabi alqabri wa fitnatihi, mwepushe adhabu ya kaburi na fitna ya kaburi. Wa min adhabi nar, na umwepushe na adhabu ya motoni. Allahumma la tahrimna ajrahu, e Mola usitukoseshe thawabu za huyu maiti. Na hapa sikiliza kwa makini hii dua. Hii dua kila mmoja uhifadhi. Allahumma la tahrimna wala taftinna waghfir lana. Hii tuihifadhi, lakini hatuielewi maana yake. Asema Allahumma la tahrimna, e Mola usitukoseshe. Usitukoseshe nini? Ajrahu, ajira ya huyu alokufa. Haya, amekufa, ukufalia nini? Yes, amekufa. Alokufa atakufa nini? Manake leo watu waambiwa, wale hata kumwomba maiti, maiti hakufalii chochote. Wewe pale ukimswalia waomba unufaishwe na yeye. La taharimna ajrahu, usitukoseshe thawabu za huyu. Ha, sin zake basi mbona tupa sisi thawabu sin zake? Hizo thawabu zake na sisi usitukoseshe. Angalia, yule ule maiti aweza kukupa thawabu Si tu wala taftinna ba'dahu, usitufitini baada ya huyu maiti. Ule ule maiti kufa kwake inaweza kuwa ni fitna. Kama kuwa ni fitna, inaweza kukufa kwake kawa ndio kuongokewa, ndio kutengekewa, ndio kufungukiwa, ndio ule ule maiti ambao wewe waona leo kwenda kumtembelea babako kaburini, kwenda kumsalimia mzee wako kaburini, shirki. Maana haya ndio yalioenea. Sasa tufundishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, mimi nilikuwa nimewakataza. Mwanzo wa Uislamu ilikuwa watu hawajui ni vipi wazuru, nikawakataza. Fazuruha, lakini sasa ruhusa, nendeni mkazuru. Sasa wewe atakukataza watu wasende makaburini, sema ni shirki. Tuoneshe ndia ambayo si shirki. Leo watoto hawaendi kuwazuru wazazi wao kwa sababu waogopa mashekhe wasema ni shirki. Sasa ziara isokuwa shirki ni ipi? Au we shekhe wasema Mtume amekataza? Tuambie hii hadithi ni dhaifu. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum alakhirah. Mtume ataka sisi tu ala fazuruha, sasa nendeni mukazuru. Wewe tukataza, hii hadithi ni dhaifu? Au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui kwamba akiruhusu watu atakuja kunini kufanya shirki? Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje katika hadithi, mal kufru akhsha alaikum, mimi siwaogopee ukafiri. Mtume hatuogopee ukafiri, wewe watuogopea wewe? Sasa sisi tumsikilize nani? We shekhe wewe hodari sana, shekhe wewe mzuri sana, shekhe wewe watupenda sana, lakini kitu unachotuogopea sisi Mtume hatuogopei. Sasa tukusikilize wewe au tumsikilize Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Kama daktari atuambie bwana, haya maradhi hayana tatizo, uje wewe lakini bwana hatari. Sasa we nani? We nani katika hii professional? Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, mal kufru akhsha alaikum, mimi siogopi ukafiri kwamba nyinyi mtakuwa makafiri, walakin akhsha an tubsata lakumud dunya, naogopa musije mkafunguliwa milango ya dunia, fatatanafasuha, mukaipigania, fatahalikakum kama ahlakathum, ikawaangamiza. Na ndio angalia leo watu waangamia kwa kupigania vyeo vya kidunia mpaka vyeo vya kidini. Kila mmoja atakawe yeye ndiye shekhe, yeye ndo awekwe msikitini na kutaka kumvundia heshima shekhe mwingine, yule hafai, yule ni kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mimi siogopi kwamba nyinyi mtakuwa tena makafiri. Khalas, aliyokuwa Muislamu hawi kafiri. Wewe waje, mimi naogopa mkaenda makaburini mtakuwa makafiri. Shekhe gani wewe? Huyu ni Mtume, wewe nani? Tupe wewe katika Uislamu mauqi yako, uko kwenye position gani? Tuambie hii hadithi watuelezea nini ikiwa Mtume asema mimi siogopi, wewe waogopa? Sasa wewe umeletewa wahi mwingine? Sasa atuambia Allahumma la tahrimna ajrahu, e Mola usitukoseshe ajiri ya huyu, malipo ya huyu alokufa. Wala taftinna ba'dahu, usitufitini kabisa, yani kusitokee fitna baada ya huyu kuondoka, kusiwe na fitna yoyote, fitna ya kuteta familia, fitna ya kukatana familia. Leo ni wangapi walikuwa wakipendana? Ni wangapi walikishauriana? Ni wangapi walikisikilizana? Ni wangapi walikisaidiana? Kufa mzazi wao, mapenzi yamekufa. Kufa mzazi wao, undugu umekufa. Kufa mzazi wao, umoja umekufa. Kufa mzazi wao, heshima imekufa. Subhanallah. Mimi nataka kuambia neno moja, wasikilize hawa walogombana baada ya kufa wazazi. Yoyote atakaye kugombana na ndugu yake baada ya kuondoka mzazi wake, ajue hampendi mzazi wake. Kwa sababu gani? Tuelewe, wazazi wetu walioko makaburini wapelekewa ripoti zetu za sisi tulioko duniani. Kila wakiwaona Watoto wameshikamana, watoto wavumiliana, watoto wapendana, watoto wasaidiana, hufurahi. Kila wakituona watoto wamekatana, watoto wametengana, watoto wagombana, watoto wameshtakiana, watoto wamepelekana makotini, huumia na hawana uwezo wa kuelezea yale maumivu. Wajua sengine nipige lakini usiniambie usilie, au sio? We nipige lakini ruhusu angalau nifanye nini? Lakini wanipige na wanaambia hakuna ruhusa kufanya nini? Kulia, waniumiza zaidi. Ni mrongo anayegombana na ndugu yake kwa ajili ya mali. Na mimi ndio nilitoa klipu yangu nikaiandika haswa, usikate undugu kwa ajili ya mali. Kata mali kwa ajili ya undugu. Undugu umepewa na Mungu, kwa nini ukatae? Kwa nini uepuke? Kwa nini utupe? Sasa ndio fitna hii. Wala taftinna ba'dahu, usitufitinishe baada ya kuondoka huyu mzazi wetu. Manake tusikatane sisi, tusigombane, tusitengane, tusinyanyasane, tusivundiane heshima, tubaki vile vile twashikana. Waghfir lana walahu, tusamehe sisi na umsamehe. Katika riwaya nyingine, waghfir lana walahu walijamii almuslimina birahmatika ya arhamar rahimin. Hii ndio baadhi ya dua, bado kuna dua tena yaendelea, Allahumma hadha abduka. Insha Allah tutaendelea nayo wiki ijayo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam. Kuna nukta nataka nizizungumzie. Nukta ya kwanza, ndugu zetu wenye tuktuk. Ndugu zetu wenye tuktuk, uaminifu hauna kabila, uaminifu hauna jamii, uaminifu hauna dini. Hakuna dini inayoamrisha watu wakhiniane. Kila dini itakwambia yataka uwe nani wewe? Mwaminifu. Lakini yasikitisha, wewe wamwamini Mwenyezi Mungu na huna uaminifu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi atuambia, la imana liman la amanata la wala dina liman la ahda la. Asoaminika hana imani. Asoaminika, ikiwa we huaminiki ujue huna imani, na ikiwa huwezi kutekeleza ahadi huna dini. Viswa viwili nitavitoa kisha tutahukumu sisi wenyewe, lakini sijasema alofanya hichi ni wote, wala sijasema alofanya hichi ni wote. Hivi visa vyote vimetokea kwa watu wa tukutuku. Mmoja amembeba mtu na pesa 500,000, pesa 500,000, na hichi mimi nimekishuhudia mwenyewe. Hichi kiswa hichi cha mtu wa 500,000 nimekishuhudia mimi mwenyewe, si story mmeisoma mahala, kimetokea hapa kwetu kidogo. Basi nipeleka mahala fulani, akampeleka ule bwana, aliposhuka mmeshuka yeye 500,000 kazi hata pale pale. Meingia mahala alipoingia, akitoka mepanda tukutuku, umekwenda kwingine enda kuzipeka hizo pesa, kifika hana pesa. Zile pesa mmeziata ile ofisi ya kwanza niloingia, ikabidi arudi. Kurudi akaambiwa la, hapa hukuja na mfuko. Na uzuri wakamuonesha CCTV namna alivyoshuka kwenye tuktuk, akaingia mikono mitupu, hana mfuko. Nimeshaziata kwenye tuktuk. Akarudi kidogo, basi hapa naonana na yeye kitwa tariki, hana fahamu, senti mmezitupa za watu, senti amepewa akazitie benki. Katika kuzungumza masimu, kuna tuktuk imepaki pembeni, Mwenye tuktuk akashuka, habari zenu, si Muislamu tena, ni katika kabila ambao kwamba lao nikikutajia sema ah, haiwezekani. Hao huwasi, unacho chako akakupokonya. Habari zenu nzuri. Wewe ulipanda tuktuk umesahau nini kwenye tuktuk? Pesa. Kama mimi nilikuwa kwenye tuktuk pale naangalia zile mume, akaenda akatoa mfuko, hizi pesa zako. Ah? Ule bwana akifungua akamwambia hesabu, akamwambia siwezi kuzihesabu. Maadamu umeweza kuniletea nizihesabu nini? Akamwambia umejuaje? Akasema mimi nilikubeba hapa nikasema lazima wewe utakuwa wakaa maeneo haya haya, mimi nimekaa sasa takriban muda, mimi nakusubiria wewe tu, pesa zako hizi. Ule bwana akavuta 10,000 akampa zawadi, bwana asante, Mungu akubariki. Akamwambia mimi sikukuletea unipe, mimi nimekuletea ni haki. Cha kushangaza ni kuwa yeye alikuwa hajui kama kuna senti pale nyuma. Baada ya kumteremsha yule, amempakisha mtu nipeleke msikitini. Yule mtu akaushika ule mfuko akamwambia kuna pesa hapa. Akamwambia si zangu, lakini kuna jamaa nilimpakia. Akamwambia ah, wamjua? Simjui, tugawanye. Hoyo enda kupekwa msikitini. Basi tugawanye. Akamwambia la, na pesa si zangu, hatutogawanya. Utazitukua, tukua we na Mungu wako, lakini pesa si zangu, ila mwenyewe najua nilipompakia. Huyu si Muislamu, lakini uaminifu. Kisa cha pili, mtu amempakia mama na samaki, akamwambia la, hao samaki usiweke nyuma, watafanya nini? Wataleta harufu, lete mimi nikuweke hapa kwangu mbele. Wenda wapi? Mimi naenda kwangu mahala, nataka nipeleke nyumbani. Wapi? Sehemu fulani. Akampeleka mpaka pale nyumbani. Ule mama kushuka akasahau wale samaki, na ule bwana akasahau wale samaki, ndo amewasahau mpaka la leo. Wewe umekwenda na mtu mpaka kwake, si ungekwenda jamanini, mama ulisahau tena samaki ameweka pale mbele, ngao ukasema na yeye alisahau samaki wako wapi? Watu wa tuktuk, tafadhalini jaribuni kujiweka katika tabia ya uaminifu. Saa ingine mwenye tuktuk hana makosa, wewe waweza kuingia nyuma ukata kitu, ye haangalii pale nyuma, akaingia mwingine jambazi akakitukua, wewe mwenye tuktuk kuna simu ameizima, kumbe si yeye miskini, wewe ulisahau, akaingia mwingine akaona ni zare. Ila tu twawaomba kila akiteremsha mtu wafanye nini? Wazunguke waangalie, hakutupa kitu, hakuata kitu. Wajua, mimi nikwambie huyu jamaa hawa wamempa contact, wamwambia tukiwa na kazi yoyote tutakupa wewe, kwa ule uaminifu alo ufanya. Mtu wa tuktuk amekodishwa 500,000 Kenya ini, mimi simjui. Kuna opportunity zaidi ya hiyo? Lakini angalia alivyokuwa mwaminifu. Sasa saa ingine watu wa tuktuk wasikosa silao, ye mtu wa tuktuk mzuri mwema, lakini miskini wewe uliposhuka ukahata kipochi, uliposhuka ukahata simu, likaingia jambazi. Akiingia simu mwanzo akaiswitch off, wewe ukamlani nani? Mwenye tuktuk. Kumbe si mwenye tuktuk, ni aloingia kwenye ile tuktuk. Kwa hiyo wenye tuktuk pia ni uzuri, kila wakiteremsha mtu mwanzo azunguke nyuma, angalie hakusahau kitu, hakuwata kitu. Na wengine ni hao utawapa we mwenyewe mzigo ununiekee na asikupe. Kwa hiyo tumcheni Mwenyezi Mungu, hakitokupeleka kokote, hakutokupeleka chochote. Licha ni samaki kilo 5, hata kama ilikuwa ni samaki ni pesa milioni 5, utakula mwishowe ni baki majuto na hisabu. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, leo nimezungumzia mtana hapa habari ya masomo, kwa kuwa tumshukuru waziri. Comment zilokuja sasa, jukumu ni lenu maustadhi.
Tumelikubali hili jukumu. Kwa kuwa watu wamesema jukumu ni letu, sasa sisi walimu, ili walimu wa madrasa kufuatilia hizi skuli zisianze kabla ya saa 2 na zisiendelee baada ya saa ngapi? Ya saa 10. Si ndio amri ya serikali iliyotoka? Mimi nina ombi nitaka kuomba kwa mashehe wa kila kaunti. Wajua tatizo mpaka sasa kuna koto sijui chama cha walimu kile ngula ye? Ah? Haye. Nati kuna na nati na ile ya kufungia nati angula ye? Bolti, hakuna bolti. Ziko za maziwili. Kupet, kuna okupa hao. Kupet na nati, si ndio? Lakini hakuna chama hata kimoja cha madrasa. Hili ndio moja katika nini? Masikitiko. Kama hii si elimu, hii ni elimu ya sekula na hii ni elimu ya tena, hii ndio elimu. Jamani, ni muhimu na tukubaliane kuwe na chama, kuwe na madhehebu yatakao kuwa. Hichi ni muhimu kama haya. Sote tukubaliana kwamba ni watoto wanyanyasika kitaimu. Hakuna dhehebu ambalo kwamba wanasema si kwetu ni sawa. Tutakubaliana wote, tukubaliana kwa hili. Ni muhimu tuwe na chama. Leo tungekuwa kuna chama cha kusimamia walimu wa madrasa, tungekwenda kupeleka mswada kwamba twataka haya maelezo aloeleza waziri yawe na nini? Utekelezaji. Kwa sababu waziri aweza kusema lakini yasitekelezwe. Ni nani atawatukulia action skuli itakao kwenda kinyume? Kwa sababu waziri ameannounce vizuri kwamba learning, kulani ni kufanya nini? Kusoma kuanze saa ngapi? Saa 2. Sasa kwa nini wanafunzi wapelekwe kuanzia saa 12? Kuna tuition, na ile tuition kupata rizqullah, rizqu man tasha. Sasa sisi twaweza kulifuatilia wakati tukiwa twafuatilia kama chama cha walimu wa madrasa kwamba tumevundiwa, twaweza kuweka system, wanafunzi saa 12 mpaka saa 1 wako wapi? Madrasa, pale pale mtaani. Saa 1 mpaka saa 2 lisaa lizima haliwatoshi? Au asome pale pale nyumbani mwanafunzi, at least kila kijana pale, hey, shika juzu, hey, shika mswafu, kiasi mpaka saa kuanzia 12 mpaka saa 1, toka uende zako skuli. 12 kasorobo uko zake getini. Kadhalika twaweza kulifuatilia saa 10 ni skuli gani yaendelea kusomesha baada ya saa 10. Kwa nini waendelee? Wanafunzi wenyewe wamekubali. Ni kweli nyi wanafunzi mmekubali? Tumelazimishwa. Sasa hakuna chama cha walimu, lakini alhamdulillah tuna zama za Kiislamu. Sasa sijui hizi zama za Kiislamu ngoja kutusimamia harusi au ngoja kutusimamia matanga. Haya ndiyo mambo wayasimamie wao kama Waislamu, kwamba wanafunzi wahitaji kwenda kusoma dini baada ya alasiri, au hata wasisome dini, ngalau wahitaji kwenda kuteza. Nyinyi mmeona mijitu mizima sasa, samahani, kuna mizee sasa yapenda matezo, haikuteza ujanani, haikuteza. Lakini sisi alhamdulillah saa 10 sote tulikuwa tukipata kwenda kuteza. Sheikh Ahmad, saa 10 alikuwa hamwendi minazini, hamkwenda kutausha, hamkwenda kuteza boli. Sasa hivi ametosheka, lakini vijana wetu hao watateza uzeeni, hawakupata nafasi ya kuteza ujanani. Yeni skuli tu kuanzia 12 mpaka 12. He! Sasa at least hata kama hakuna madrasa, lakini ngaa saa 10 yule kijana naye apate kufundishwa furusia, awe fahali. Jana atakwenda kuteza boli, atakwenda kuoga, atakwenda kupanda punda, atakwenda kupanda minazi. Mwate kijana sasa time angalau ya kuwa shababu kisawasawa. Kadhalika tutaweza kuambia Jumamosi na Jumapili si yenu. Kwa nini iwe Jumamosi iwe ni yao? Kwani siku za kazi ni ngapi? Kisharia, kikatiba, siku za kazi ni ngapi? Ha? 5. Kwa nini ziongezwe ya 6? Kwa nini skuli itukue na hii Jumamosi?
Sasa wapi tutaweza tutakapokuwa sisi tuna chama? Hatuna chama, ziko zama za Kiislamu. Hebu tuangalie ni chama gani cha Kiislamu kitasimama kwa hili na kweli kitajionyesha kwamba hichi ni chama cha, au haya mashirika ya kutetea haki yanayojiita kwamba hutetea haki za binadamu. Hii ni haki ya watoto, muhimu zaidi watetewe. Hatutaki Jumamosi. Waziri ashaeleza, lakini tunataka follow up. Skuli itakayokwenda kinyume na haya, funga, piga kufuli. Na zikifungwa skuli kama tatu kila kaunti, wengine watatia akili. Lakini ikiwa tutabakia tu namna hii, hasa kutoke na wengine wahamasishe, insha Allah taala kutapatikana natija. Naam. Ya mwisho, ndugu zangu, nasikitika kuyazungumza haya, lakini sina budi haya niyazungumze. Hakuna Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la tudhhiri shamatata li akhika fayuafihi llahu wa yabtalika. Sayyidina Ali bin Abi Talib alisema, naona aibu au naogopa kumwaibisha mwanamke na mimba ya haramu, ili Mungu asije akanionja na mimi nikashikwa na mimba. Ajua Sayyidina Ali hakuyajaliwa mwanamume kupata nini? Mimba. Hajawahi kusikia mwanamume amepata mimba kabisa. Lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema usidhihirishe furaha kwa mtihani wa mwenzako. Mwenzako amepata mtihani ukawa wewe kwako ndio furaha sasa. Umeona yamemfikia, umeona ilikuwa akijidai kadhaa, umeona. Fayuafihi Allahu, Mungu aweza kumuafu, wayabtalika, akakupa na wewe mtihani. Na baya zaidi ni hili, wallahi wallahi wallahi, kuna watu leo huadhibiwa kwa ajili alimfedhehi fulani akamtangazia mabaya, yule aliyotangaziwa mabaya akatubu kwa kuwa amefedhehewa. Wewe uliomfedhehi ukasahau kutaka toba, leo wala kinganga kaburini. Wewe ulisambaza video yangu fulani kadhaa kadhaa kadhaa, maona chaka fulani kadhaa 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 kadhaa. Mimi ya Rab nakuomba, umenifedhehi duniani, usinifedhehi akhira. Ya Rabbi nakutaka msamaha, ya Rabbi naomba nistiri, ya Rabbi nisamehe. Lakini wewe uliotuma ukaona raha, ona shasambaza mimi, ukasahau kutaka msamaha kwa kuwa ulimfedhehi mwenzako. Leo uko kaburini wala zinganga, na yule mwenzako ameingia peponi kwa kufedhehewa na wewe. Sijui mmenifahamu hapa ndugu zangu. Hii mitandao tusipojua kujimiliki, wallahi itatupeleka vibaya. Leo mtu akisia kusikia habari ya fulani tayari atakusambaza. Si kila habari ni ya kusambazwa. Hasa ukisikia habari ya shekhe au ustadhi. Jamani, kwanza nataka niwaambie kitu. Msiamiliane na sisi kwamba mitume. Sisi ni binadamu, sisi ni waja, sisi shetani pia hutushawishi. Jua tu mimi nimekosea, nifuate kwa njia nzuri. Shekhe namna gani? Shetani bwana, sasa fanyeje? Ingekuwa mimi ni mtume na nikafanya makosa, hapo imekuwaje kuwaje mtume wewe, au sio? Mimi pia ni binadamu, naweza kwenda kinyume, naweza kumkosea Mungu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini leo imekuwa mtu akikosea, imamu amekosea, muadhini amekosea, ustadhi amekosea, mashehe gani? La jamani, ni mashehe tu, ni waja wa Mwenyezi Mungu. Mungu amempa mtihani, Mungu amempa mtihani. Mashehe hawapati mitihani? Shekhe hawezi kukosea, si maasum. Sisi kwetu hakuna maasumi ila mitume peke yake. Angalia Sayyidina Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu alipopewa khilafa, kitu cha kwanza aliyokisema akamwambia, ayuha nas qawwimuni in iwajajtu, niekeni sawa mkiniona mmeenda. Sayyidina Abubakar alobashiriwa pepo, aloambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idh yaqulu li sahibihi la tahzan, Mungu amwambie mwambie usiwe na huzuni, na bado aogopa.
Sayyidina Umar ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma salaka Umarun faj, Umar hafuati njia ila shetani hufuata njia nyingine, lakini alikiogopa vitimbi vya shetani akisema laula Ali la halaka Umar, lao si Sayyidina Ali basi Umar angekuwa si wayeo motoni. Hao ni makhalifa wakubwa, hao ni makhalifa watukufu, lakini hawakujiamini kwamba yawezekana mimi nikakosea, itakuwa Sheikh Izzuddin au mwingine. Sijasema kuna klipu imetolewa kuhusu mimi, la, lakini hata ikatolewa, mimi ni binadamu, naweza kumkosea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini hatari ya wewe sasa kufurahia fulani, nimepata klipu yake, sikizeni huyu, sijajifanya yeye ni shekhe, sijajifanya ni kadhaa. Mimi sijajifanya ni mtume, alhamdulillah. Wala hata unao shekhe sijajifanya, ni wewe tu. Mimi nimetoa darasa, wewe ukaniita mimi shekhe, sijakwambia mimi ni shekhe Izzuddin. Mimi mwenyewe hujiita Izzuddin. Angalia hata kwenye kadi yangu ya business card nimeandika Izzuddin, sikuandika hata shekhe. Kwa nini? Kwa sababu hujui, sisi ni binadamu bwana. Kwa hiyo tuweni na makini, tupende kustiriana. Mtu amekosea, hela wewe basi huna sadaka hata kustiri. Fanya sadaka, ikikufikia aibu ya mwenzako sema ya Rabbi, sina sadaka ya senti, sina sadaka za nguo, sina sadaka ya chakula, sadaka yangu ni kustiri hii klipu ibakie kwangu. Lakini utaenda kwenye magurupu, haya sikilizeni, huyo aifanyao ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Narudia, la tudhhiri shamatata, usidhihirishe furaha ya pigo lilomfikia mwenzako. Fayuafihi Llahu, Mungu yeye akamuafu akatubia, wayabtalika, ukabaki wewe umemfedhehi mwenzako, fulani amefumaniwa, fulani ameshikwa, fulani kadhaa, fulani ameonekana na mke wa mtu, fulani amezungumza na mke wa mtu. Jamani, ni binadamu haswa mwanamume katika masala ya matamaniwa ni hatari sana. Mtume swalla sallam akasema, ma taraktu, sijawacha fitnatan adharra ala rijal, fitna ambayo ni hatari mbaya kwa wanaume, minan nisa, kama wanawake. Akhi, mbele ya mwanamke akhi, yatakiwa ucha Mungu wa kisawasawa. Kwa hiyo anayekosea ni mwanadamu, amekosea, tumsitiri, tustiriane, usipende kufedheheshana. Na ule shekhe gani? Ya akhi, wewe usihukumu nani hukumu watu? Angalia Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, lasta alaihim bimusaitir wama ursilu alaihim hafidhin, hakuna alotumwa kuhifadhi mali ya huyu, huyu kadhaa, huyu kadhaa, huyu kadhaa. Wewe ilobakia kwako ni husnu dhanni, kuwa na dhana njema kwa wenzako. Kwa hiyo usipende kumfedhehesha mwenzako na usifurahie mwenzako akiingia katika shimo. Sema Allahumma kama khallastani fakhallisu, e Mola, kama ulivyonifanya mimi nisipatikane na mtihani kama huu, na huu mwenzangu mtoe katika mtihani kama huu. Kisiwe kwako wewe ni furaha, isiwe kwako wewe ndio ushapata shampa, hasa ikiwa wewe na yeye mlikuwa mna kutofautiana kidogo, waona ndipo mahala hapa ushampatia mahala pake. Nikimalizia, na sisi mashekhe au misikiti, jamani, hapa Mombasa kuna msikiti wameeta shekhe hana la maana hata moya, kazi yake nkutukana tu. Sisi twajua hapa Mombasa watu Waislamu hawatoki kwenye kanisa la Eza kule angulaye Ezeke, walikuwa wanawake wetu wa mashuga, wamekuwa Wasomale. Tumeona pia Wasomale, Wasomale wako hawamujaona, mnayo miklipu. Si Wasomale tu, Wahindi pia, Wahindi wako waezeke. Hili si muhimu, muhimu ni yani yeye uketizieni kutukana watu na kutanatana watu hana la maana hata moya. Jamani, kuna matatizo mengi tunataka kuzungumza, sio asoma maulidi ni kadhaa, enda maziarani ni kadhaa. La haula wala quwwata illa billah. Watu tumeketi bardan wa salaman, Yeye umeketi, yeye ni fulani ni hili, faltani ni hili. Kwa nini tufikie hadi namna hii? Kisha tukiambiwa misikiti kama hii yaleta matatizo, yaleta mtafarakiano, utaambiwa huingilia watu. Tusikubali. Yoyote atakayekuja lengo lake ni kutetesha watu, hatufai mtu kama huyo. Yoyote atakayekuja lengo lake ni kuweka watu pamoja. Mwenyezi Mungu asemaje? Walladhina ittakhadhu masjidan. Kuna watu wakati wa Mtume, Mtume aliuvunja msikiti na akaupiga moto, hakutosheka kuvunda, anasema huwa hata athari yake haifai kubakia, pige moto. Sababu kazi yake ilikuwa nini? Tafriqan baina almu'minin, kutia chuki baina waumini. La, mimi naswali naelekea huku na wewe waswali, kwa nini tutukiane? Ehe, matatizo eleza, lakini sio kina fulani. Eleza matatizo kadhaa, kufanya nini kadhaa. Sawa, hukatazwi kueleza matatizo, lakini jamani, kuna matatizo mabaya zaidi. Wallahi, ndugu zetu, mamama zetu wenda makanisani kuombewa dua. Mimi nilisema neno moja tu, kwani Wakristo hawana matatizo? Ashawamalizia? Hamuoni biashara tu? Ndo tutakulipa kadhaa. Si Waislamu wengine hatuna imani, lakini wezunguka hapa Wakristo wangapi hawana kazi? Kama yeye kweli huondolea watu matatizo, sio ondolea Wakristo mpaka tuone Wakristo. Jamani, ni Wakristo mashallah, hakuna maskini, hakuna Mkristo maskini, hakuna Mkristo mwenye madende, hakuna Mkristo mwenye toma, hakuna Mkristo mwenye maboni, hakuna Mkristo mwenye maradhi. Kuna Wakristo hawana wa kuwalipia dawa hospitali, hakuna. Lakini hii biashara, ile ni biashara tu. Ndo wewe pale kanisani kuna Wakristo watamani waulizwe wao na shida gani? Kwani hakuna Wakristo hawana fees? Sisi tumewasaidia Waislamu walikuwa hawana fees, wasaidie Wakristo, watele Wakristo hawana fees. Au hakuna jamanini? Mimi nasema urongo? Si jambo hili halitutukanishi sisi Uislamu, lamtukanisha yeye yule Muislamu. Na lazima ukaenda pale kwa sababu yeye kwake atapata, mnahitaji ile mileage, yupata mileage, yupata sympathy. Kwa kuwa leo mmepata Waislamu, mmepata mpaka Wasomali, angalia hakuna anayemwangalia. Mkichunguza yeye katika kabila lake utakuta watele maskini, watele walala hoi, chembe cha Waswahili. Lakini kutaka kuonesha kwamba dini ya Kiislamu haiangaliani. Sasa matatizo ni kama haya.